Engage. Our party leader too, despite the fact that he's a retired head of state, he has a right to engage, he has a right to participate. After all, it makes nonsense of our claim to be a multi-party democracy if we are going to frown at the views of others or the participation of others, as it were. So we would like to request our colleagues in the national leadership. We believe they have much more work to do that they need to spend time on, so that they'll spend less time on our party leader, stop attacks on our party leader, and stop dragging our party leader into irrelevancies, things that have nothing to do with him or Jubilee. Our party leader is focused on building Jubilee and working to build our party. And as you can see, we are growing. And I'm very, very happy that the numbers of our young people are stronger and
Hujambo msikilizaji, karibu kwenye makala maalum. Mgombea urais wa chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu wa 2027, Daktari Fred Matiang'i amtetea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta dhidi ya wanaomshambulia kufuatia kauli zake za hivi majuzi. Akizungumza jijini Nairobi Jumanne baada ya kuongoza kikao cha kwanza cha chama hicho, Daktari Fred Matiang'i alisema inatia wasiwasi kuona maafisa wa serikali wakikerwa kila mara rais mstaafu anapopewa nafasi ya kuzungumza, hali inayozua maswali kuhusu sababu ya kelele kuibuka kila Bwana Kenyatta anapotoa maoni yake. Daktari Matiang'i ambaye alikuwa waziri chini ya utawala wa Kenyatta alisema kuwa kukabidhi mamlaka kwa mrithi wake na kustaafu hakumzuii Bwana Kenyatta kushiriki au kutoa maoni kuhusu masuala yanayohusu nchi. Kiongozi wetu wa chama, licha ya kuwa rais mstaafu, ana haki ya kushiriki na kujihusisha na masuala ya taifa. Tunawaomba wenzetu katika uongozi wa kitaifa waache kumshambulia kiongozi wetu na kumfuta katika mambo yasiyo na muhimu. Wana kazi nyingi za kufanya, alisema Daktari Fred Matiang'i. Alidai kuwa uwepo wa kiongozi wa Jubilee unaonekana kuwakasirisha baadhi ya watu wakiwemo walio serikalini. Wakati huo huo, Daktari Matiang'i alikanusha madai kuwa Jubilee inahusika katika njama ya kugawanya chama cha ODM kwa lengo la kuimarisha muungano wake kuelekea uchaguzi ujao. Baada yake alisema Jubilee inaamini katika misingi ya kidemokrasia inayopatia vyama vingine nafasi ya kustawi bila kuingiliwa. Sisi ni chama cha amani, tunatakia vyama vingine vyote vya kisiasa heri tunapoendelea mbele. Hatuko kwenye mgogoro na yeyote na hatutaki migogoro. Tunaamini kwa dhati katika demokrasia ya vyama vingi, alisema. Aliongeza kuwa ingawa vyama mbalimbali vinafanya mazungumzo ya kuunda miungano, Bwana Kenyatta hajahusika kwa namna yoyote katika juhudi zozote za kuvuruga ODM kama inavyodaiwa na baadhi ya viongozi wa serikalini. Katibu mkuu wa Jubilee Bwana Jeremiah Kioni pia alikanusha madai ya matumizi mabaya ya fedha zilizotengewa maajenti wa Azimio katika uchaguzi wa mwaka 2022, akiyataja kwa tuhuma zisizo na misingi zinazolenga kupotosha umma. Bwana Kioni alisema madai hayo yaliyotolewa na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed yalipaswa kushughulikiwa mapema na uongozi wa Azimio. Aidha, Bwana Kioni alidai kuwa kama fedha hizo zingesimamiwa ipasavyo, marehemu Waziri Mkuu Raila Odinga angeibuka mshindi wa urais. Chama cha Jubilee pia kilisema kimeweka mikakati madhubuti ya kuimarisha ngome zake kote nchini kikijiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2020.